Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa salli wa sallam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Somo ambalo tunaliangalia hapa, fadhailu wasilati, fadhailu wasilati bi asma'illahi alhusna. Tunaposema fadhailu wasilati bi asma'illahi alhusna, maana yake hapa tunaangalia fadhila ambazo fadhila hizi za wasila au kuchukua njia kuomba kupitia majina ya Mwenyezi Mungu matukufu, majina ya Mwenyezi Mungu Alhusna yaliyokuwa mazuri. Majina haya ni majina ambayo yana ubora au yana fadhila kutumia kwa ajili ya majambo mbalimbali. Ni majina ambayo yenye ubora. Kwa hiyo tukipata wasaa kama hivi, huwa tunaangalia vitu kama hivi ili mradi kujulishana na tuweze kuvitumia. Anasema katika kitabu chetu hiki maarufu cha Wasilatu Shafi, ambacho hapa maandishi haya ni ya Kiarabu lakini yapo katika njia ya Kiswahili. Anasema haya majina haya hifadhi ya kila jambo, hifadhi ya kila jambo, kama kwa ajili ya dafni al-afati na balaa. Kwa maana hii dua hii unaitumia kwamba ni hifadhi kila jambo ambalo wewe umelinuia, kama vile kuondosha maafa. Dafnul afati maana yake ni kuondosha maafa na balai na balaa mbalimbali. Unakuwa unatawasali na haya majina. Na kila jambo zuri ambalo, kila jambo zuri kama kutaka kuhama nyumba au mathalan kwa kuoa. Kwa maana jambo zuri lolote ambalo mtu amelikusudia kama vile mtu anataka kubadili makazi kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, atasoma dua hii itamsaidia. Lakini pia vile vile mtu ambaye anataka kuingia katika swala zima la nikah atasoma dua hii Asma'illahi Husna, fadhail zake zitamsaidia. Na kwa ajili ya kupata baraka katika bai wa shira. Bai wa shira ni masuala ya kununua na kuuza, kwa maana kwa Kiswahili cha mkato waseme vile mtu kutaka baraka katika masuala ya nini, ya biashara, bai wa shira. Basi unaweka nia zako, unasoma hii fadhail wasilati bi asma'illahi husna. Na kila mambo ya kheri, kwa maana hapa hakuna hasudi, hakuna kikomo, kila mambo ya kheri. Na kwa mambo na Na kuomba hifadhi na maadui, na kuomba hifadhi na maadui, kwa maana pia kwa ajili ya kutaka hifadhi na maadui, na kupoza maradhi pia vile vile kwa shida za maradhi, na kudafia kila shari, kwa maana vile kukusudia kufukuza kila jambo ambalo la shari. Ni mujarabu kabisa, kwa maana dua hii ni mujarabu kabisa kuifanya. Akimalizia akisema wabillahi tawfiq. Ni asmaullahi alhusna ambazo ni maarufu sana, ambazo wengi wanazifahamu. Kianzia hapo bismillahir rahmanir rahim, nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu. Bismillahi wa bihi badina wala abadna ghayrahu shaqina. Ya habadha rabba wa habadina wa habadha Muhammadun hadina. Laulahu ma kunna wala baqina. Inna da'unaka stajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu. Ndio inavyokuwa inasomwa hiyo, kwa maana inakwenda yenyewe kidogo ni ndefu kidogo, lakini faida zake ndio hizo ambazo tumezielezea. Billahi tawfiq.